Yaani mnaosha hivi vitu na maji ya sewage na mnauzia watu. Mpaka mtoto wako pia anaosha na hii maji ya sewage.
Eh, tunaoshanga.
Ah. Oh. Sasa mnaosha hivi mnapeleka wapi?
Kwa soko.
Kwa soko.
Ingine hatuna kazi, inabidi tufanye hivi ndio watoto wetu wapate venye wanasoma na venye wanakula. Hatuwezi fanya kazi ingine. Mimi siwezi jipeleka kuuza pombe na sijafika hiyo age.
Na hiyo kama niligonjeka kidole juu ya kufua shida. Hiyo wakati sikuwa hata na chakula, nikapata shida ya kidole mpaka hapa ndani. Lakini hiyo maji ukifua vidole zote zilitoka.
Yes, hapa mahali niko ni Mukuru. Naitwaje Mukuru kwa? Mukuru kwa Ruben, mahala ambapo kina mama ambao wanajitafutia, sikatai umaskini inaweza kutuma mama afanye chochote. Ukiangalia hii ni maji ya sewage ambayo ina flow hapa. Wanachukua hizi makaratasi, hizi ni zile zinaitwa urbag. These are carrier bags. Wanakuja wanaziosha kwenye hiyo maji, kisha wanauza. Zingine zitatumiwa kufunga vitu mbalimbali. Na yule ambaye ananunua akiekewa mzigo hata jua ilitoka wapi. Akipeleka kwa nyumba, akishabadilisha tu ile alikuwa amebeba nayo, ataweka chakula ndani, aweke nyanya ndani, atatuma mtoto nao shopping. Ndio maana tuko na wagonjwa wa kipindupindu, tuko na watu wanalia tumbo, shida, shida za tumbo, especially areas of Pipeline, Mukuru, kwa Ruben, Kware, kwa sababu ya hizi makaratasi ambazo wanaosha kwenye maji ya sewage.
Ana.
Hii hapa mkiangalia hii ni sewage hata inanuka. So nimekuja hapa, la kwanza ni tutafute suluhu vile tutasaidia akina mama. Tuwatafutie hata kama ni mtu wa kufanya recycling, anunue hii mali kutoka kwao, afanye recycling badala ya wao kuuzia watu uchafu. Kwa sababu leo tukiwashika hatakuwa tumetafuta suluhu. Tutawaelekeza, tutawaelimisha kwamba hii makaratasi ni mali. So we shall also liaise with the companies that manufacture these carrier bags to take responsibility and ensure that they employ these mamas to be collecting on their behalf and make sure that they are taken to a recycling plant, and if they are not reusable, they can be incinerated. But I know this material can be recycled, all of it, and be reused. So tutatafuta suluhu, hawa mama waache kuhatarisha maisha yao kuosha kwa maji ya sewage, kwa sababu wao wenyewe wanahatarisha maisha yao na pia wanahatarisha zaidi wananchi wa Nairobi. Na tutaruhusu mtu mmoja ambaye anataka kutafuta pato auwe mamilioni ya watu. Hata kama tunatafuta, let's not legalize an illegality in the name of earning a living. So tutawatafutia suluhu. Habari yako mama? Naomba nikusalimie.
Tuko sawa.
Ha?
Tuko sawa.
Sasa naomba nizungumze nanyi. Hebu simama kidogo.
Madam, hebu simama juu.
Kwa heshima, hebu simama. Toka na hii ndoo yako kwa maji. Toka na hii hivi na hizi makaratasi nataka mziweke hapo juu mniambie ni za nini. Mpaka mtoto wako pia anaosha na hii maji ya sewage.
Eh, tunaoshanga.
Ah. Oh. Songeza tu hivi mama, nataka niwasaidie. Mama, hizi makaratasi mnaosha hivi mnapeleka wapi?
Kwa soko.
Kwa soko. Ah, mnaenda mnauza? Sasa hiyo unalipwa pesa ngapi?
Si tunafunga.
Eh?
Tunafunga.
Mnafunga aje?
Tunahesabu tunafunga.
Ah, alafu watu wanawekewa chakula nayo.
Mi sijui wanafanyanga.
Lakini si mnauzia wale wanauza mboga?
Mm.
Ah. Ma'am, siwezi kublame unatafuta, lakini sasa hii si ni makosa kisheria.
Mm.
Unajua hii ni maji ya sewage. Ma'am, si ni maji ya sewage.
Mm. Eh.
Eh. Sasa tukikuchukulia hatua tutakuwa tunafanya makosa kwa sababu hii kazi mnafanya si mzuri. Hizi makaratasi haifai kuoshwa.
Mi sijuangi kama ni mbaya.
Oh, hujuangi kama ni mbaya?
Mm.
Sasa ni mbaya.
Ninaonanga wamama wengine wanaosha.
Mama wengine anaosha huko.
Mm.
Nataka niwaongeleshe wote na Kisha mwache kwa sababu hii haifai.
Mm.
Unaona hizi makaratasi? Hii ni kinyesi kwa hapa kwa hii maji, si maji unaweza kunywa. Si ni maji chafu? Sawa, njoo hivi tuende na wale pia nataka niwazungumzie. Njoo hivi. Huyo ndio
Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria.
Huyo ndio chairman.
Mimi chairlady.
Ndio chairlady.
Mimi chairlady.
Sasa hizi gunia mnapeleka kwa soko? Mbona mnaosha na maji chafu? Basi mngetafuta maji ya mfereji.
Nairobi.
Sasa mnataka kupelekea watu kipindupindu. Unajua watu wanagonjeka Nairobi kutokana na ile vitu ambayo tunawekewa chakula na vitu zingine. So hii hapana. Naomba uache kwa sasa. Sawa?
Tunapanda bado. Tunapanda. Kwani tuna hai, si ndio mahindi tuko nayo.
Habari yako mama? Naomba nizungumze na wewe. Eh? Naomba nizungumze na wewe.
Huwezi kuza na moto.
Mama.
Mimi niko TikTok.
Hii yenye unafanya iruhusiwi. Sasa hii maji si ni ya sewage? Ndio mnaosha nayo makaratasi alafu watu waende waekewe chakula. Sasa si nyinyi ndio mnaua watu Nairobi na kipindupindu? Ukichukuliwa hatua tutakuwa tunafanya makosa mama. Eh? Unaona hii maji si imejaa sewage? Ni maji taka. Ule mwenye anafungiwa hii chakula si anaenda kula kwenda kwa tumbo. Hizi makaratasi si ni chafu hizi. Badala ya kupeleka muoshe mpeleke sokoni. Si muoshe mpeleke mahali zikuwe recycle. Eh? Madam, tunataka sasa tuwasaidie. Hizi zisioshwe hivi kwa maji ziende kwa soko kuweka vyakula. Zioshwe ziende zikuwe recycle. Kwa sababu maybe hiyo ndio mko mnajua, tuwaelekeze kwa ile njia ambayo inafaa. Sasa sawa? Eh? So hii mkiosha hivi mnaenda mnapiga pasi mnauzia watu. Alafu watu wanafungiwa chakula nayo. Alafu watu wanaishi kwa mahospitali zetu wakiwa wagonjwa, wengine wanaendesha. So kwa sasa naomba usimamishe, tuwaelekeze. Nataka tuwaelekeze vile mtafanya, sawa? Kwa sababu hii mkifanya hivi, hii si nyingine ziko mpaka na kinyesi. Nyinyi mnaosha, nyinyi mnaangalia ile pesa mnapata. Unajua unatutafutia hata wewe mwenyewe laana, hata watoto wako watakuwa tu wagonjwa juu ya hii. Eh? Wewe kina mama hao umekaa hapa. Mama. Sasa hizi ni zile zimekauka mnapeleka soko?
Hapana, hii inapelekaga kwa makaa.
Hapana, tuambie huko.
Hii inapelekeaga mtu ambaye makaa.
Hapana, hii vitu mnauza inarudi kwa soko.
Hapana, hii yangu inapelekeaga wa makaa pale tu.
Uko sure? Hebu nipatie namba zao.
Ule amesema wanapelekanga kwa soko.
Ule ameniambia wanapeleka kwa soko mnapima.
Hapana.
Hapana, hii isimame. Tutawaelekeza mpeleke kwa kurecycle. Kwa sababu they can be recycled but not to be reused. Unaona vile mna reuse hivi, mama? Si mmeosha na maji ya sewage. Hiyo maji si ni maji taka iko na kinyesi ndani. Hata mtu wa makaa pia hafai kubeba kinyesi na hiyo karatasi na kuna watoto. Si mtoto atalamba hii. Unaona huyu ni mtoto wako huyo amekaa hivi na hizi. Hii ni nini sasa? Si ungeweka watoto mahali mama? Angalia vile inzi wamejaa hapa.
Kwaje?
Najua ni shida, lakini nataka niwatafutie njia ambayo mnaweza uza hii makaratasi kwa watu wa kwenda kurecycle badala ya kutumia watu waende waweke chakula. Sawa? Wale pia naongelesha huko. Wewe kina mama. Wewe kina mama tunaongelesha, mnakataa ama mnataka tuwashike?
Simama. Kazi simama. Wewe maze.
Wewe. Wewe mnauzia watu uchafu alafu tukiwaita tuongelesha mnakuwa vichwa ngumu. Hii kazi nitaifunga sasa. Wewe atiwakizi wenzangu ndio wanauzia watu takataka Nairobi. Wewe madam.
Acha hiyo kazi unafanya kwa sasa. Toka kwa maji. Nisikize madam. Excuse. Hey, hebu njooni hapa nyinyi wote. Acheni kutoroka. Nyinyi ndio mnauzia watu uchafu Nairobi. Hao washiko hao.
Kwa Ruben.
Mukuru kwa Ruben. Habari yenu? Yaani mnaosha hivi vitu na maji ya sewage na mnauzia watu. Eh? Ma'am. Nyinyi mnaosha hivi vitu iko zile ziko na kinyesi kila kitu mnaosha.
Wewe mtoto toka hapo.
Toka hapa ndani. Wewe songa kando. Wewe madam. Hii ni nini mnafanya? Nyinyi wenyewe mnahatarisha maisha yenu na hii maji chafu. Eh? Lakini shida ifanye si ni heri tuwapatie mtu achukue aenda kurecycle.
Tunatafutia watoto.
Ndio nataka mam. Hatuko hapa tufunge biashara yenu, lakini njia mnatafutia watoto ndio sio mzuri.
Sasa tutafanya aje?
Eh?
Tutafanya aje?
We have to get you a good alternative vile mnatafuta. Sasa hii si ni maji kuna sewage?
Songa kili huko.
Hii si ni maji kuna sewage? Hiyo sewage hapo ndani. Hii karatasi kuna mtoto ataenda yeke chakula, mtu mwenye atauziwa hata makazi atakea chakula. Na wewe umeosha kwa sewage. Zingine ziko na kinyesi ndani, mtu aliweka mafi ya mtoto akatupa ama pampa. Eh? Maana hata vile zinanuka na hizi ziko na uchafu hizo. Wewe madam. Hii ni yake kweli nyewe mnafanya?
Sasa wengine hatuna kazi, inabidi tufanye hivi ndio watoto wetu wapate venye wanasoma na venye wanakula. Hatuwezi fanya kazi ingine. Mimi siwezi jipeleka kuuza pombe. Sijafika hiyo age.
Sitaki uuze pombe, ile kitu iko ni hii. Nataka niwatafutie suluhu vile mnaweza jilea hii vitu mnaweza uza kwa watu wa kurecycle. Sasa inaweza uzwa kwa watu wa kurecycle waende wakafanye recycling. Sasa badala ya kuuzia watu inaweza irudishwa kwa industry itengenezwe tena. Sasa
Sasa itarudishwa ikikuwa hivi chafu.
Kwa industry watakuwa wananunua kwenu.
Taka ni mali.
Ndio maana nataka niwatengenezee, niwatafutie suluhu. Kwa sababu hata nikiwashika hamna cash bail. Ama mko nayo? Unajua tusilegalize umaskini watu wafanye kitu mbaya. Hii karatasi uko na mtoto, hii ni sewage, mtoto wako alambe na mdomo apate ugonjwa, ama uweke chakula. Ukishaweka, wacha niwaeleze. Unaona hii makaratasi? Nataka unipate pia. Kuna watu ununue hizi karatasi wana recycle. Si kuosha mrudishe kwa soko. Kuna ile kitu tunasema taka ni mali. So hii kuna watu wananunua wanaenda wana recycle, wanatengeneza karatasi zingine kutokana na hizi. Ndio maana nimekuja watafutie suluhu, wasikuwe wanaosha hivi wakiwa. Ndio maana watu wenye wako hospitali unapata anatoka Mukuru, anatoka Pipeline kwa sababu ya hizi makaratasi wakiosha hivi wanauza Nairobi yote. Na tukimaliza tuwapatie njia ile mzuri, tutapunguza magonjwa kwa mahospitali. Na hata hao wenyewe wanahatarisha maisha yao. Kwa sababu hii ni sewage wanaosha nayo, si ati maji safi. Hii ni sewage. So niko hapa niwatafutie suluhu kwa ile njia ambayo watapata pato, lakini kwa njia ambayo ni mwafaka, si njia ambayo ni ya kuumiza wananchi wengine. Hii makaratasi inaenda kwa nyumba zenu, si ndio? So wacha tuwatafutie suluhu, ni heri wauzie wale ambao wana recycle kuliko kuosha ule mama ambaye anauza mboga, akipata hii karatasi atawekea mtu mboga, kisha ikifika kwa nyumba hao watu wanapata magonjwa. Leo hii watu wako na magonjwa zingine hazijulikani. Mtu amevura tumbo imejaa ni kama ni mawe iko ndani. Mtu ako na vidonda mdomo, mnashindwa alitoa wapi. Hii ni sewage. Hii sewage iko na kemikali za aina mbalimbali. Hapa ndio watu wanamwaga all chemicals zina flow hapa. Hata wao wenyewe ambao wanagusa hii maji wanahatarisha maisha yao. Unaona? Hata zile magonjwa unasikia mtu ako na meningitis, unaitoa tu hapa kwenye hii sewage. Kwa hivyo tukija hapa kama serikali, hatuko hapa kuharibu aso yenu. Hatuko hapa kufuta mtu kazi, lakini tuko hapa kutafutia wamama suluhu ili waweze kupata pato kwa ile njia ambayo inafaa.
Kabla ya hii wiki ishe.
Kwa hii mto wapeleke wapate mahali watapeleka hii makaratasi. Itasaidia tu hii makaratasi wanauza huko sokoni. Hao watu wa Muthurwa ndio wamewaweka na nguvu, wanauza wakiwapeleka.
Watu wa Muthurwa.
Wa Muthurwa ndio wananunua sana.
Kwa hivyo zinachukuliwa zinaenda Muthurwa.
Wapeleke. Tuwasaidie wapate kampuni wapeleke hii makaratasi, itakuwa sawa. Lakini usiongee uwakataze uende wakose mahali pa kupeleka, hiyo hautawasaidia.
Ndio nimewaambia hivi, mimi niko hapa kama katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi, na pia zile makampuni zinafanya recycling, tuko na network yao. Kabla ya Ijumaa nitakuwa nimetafuta kampuni kadhaa, tutakuja hapa kwa ground, tukuje tuone hawa kina mama, tuwashikanishe na hiyo kampuni. Wakichukua hizi makaratasi wanaenda wanapima pale, wanalipwa hela zao, lakini wasirudi kuweka kwa mto. Sawa?